Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwanza tunashukuru Allah Jala Jalal kwa kutujalia neema ya afya na kutujalia kuwa sisi ni Waislamu. Pili, tunamwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Allah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaombea na masahaba zake na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko tena katika mji wa Mukuru Ruben, mtaani wa Diamond. Hapa ndipo tunapojenga nyumba ya Allah, na msione kimya ati kwamba kimya ni kama kimezidi, ni kwamba hizi nyumba imekorogwa mara mbili, na inapokorogwa nyumba inatakana ichukue siku 21 ikimwagiliwa maji ili iweze kushika vizuri. Kwa hivyo hii ya chini nyumba, yani msikiti wa chini, siku zake zinakamilika hii weekend, na itaanza plasta na ujenzi wa mahala ya kutawadha na nini, yani na mihrabu huko ndani. Kazi yake itaanza Jumatatu baada ya kutolewa hizo mabao ziko chini zitolewe. Maana mjengo pia una taratibu yake, haiwezi jengo tu mara moja paa itabomoka. So inaenda pia kulingana na sheria ya ujenzi. Usione mbona hatuoni update kuvile kunaendelea. Ndio tunakuletea update kukueleza kwanza siku zinakamilika za chini, na itaanza kufanywa ukarabati chini, itategezwa sehemu ya kutawadha, itategezwa mihrab, alafu na itaanza na plasta. Kwa hivyo simiti, tunahitaji simiti mingi sana, tunahitaji simiti ya plasta, na pia hapa juu tutatengeneza mnara miwili ya kudhihirisha na kuonesha kwamba hapa ni msikiti. Tutaweka mnara mmoja mwisho pande hii na mwisho pande ile ingine ya kuonesha ni msikiti. Na pia kama tulivyosema, hapa juu bado ndipo patakapo jengwa madarasa. Na tunaposema ati kazi inafanyiwa nini, pia tumeanza ama tunaanza kutegezesha madirisha na milango. So ikiwa uko na contribution yako ya mlango wa msikiti, tunakaribisha. Madirisha already alhamdulillah, kuna dirisha smart ine za aluminium nafaa kutumaniwa kutoka Mombasa. Alafu kuna zingine ine tutategezesha za chuma, na pia milango ya chuma na milango ya bao ya huko ndani ya choo. Na insha Allah tunahitaji huo usaidizi. Alhamdulillah, kuna bado usaidizi unakuja kutoka kwa baadhi ya Waislamu kama tunavyosema na kama tunavyotaja wengine na wengine hatutaji, kulingana na mtu mwenyewe. Familia, tunashukuru sana kwa familia ya Mehboob Alalaka kwa sababu wana contribute kila mwezi ama kila wakipata ala kuli hal wanasema hii wacha tutoe kwa msikiti. Na wale wote wanaojitolelea ambao hatuwezi kuwataja, wengine hawataki kutajwa, Mwenyezi Mungu awabariki. Kina Aslam kule, Mwenyezi Mungu awajaze kila laheri, awajengee wote ambao wanajenga hii nyumba peponi. Kwa hivyo kama tulivyosema feedback, hapa ndipo madrasa itakuwa na nyumba ya mwalimu itakuwa hapa juu, tanki litakuwa pale. Tanki tumenunua already, liko hapa chini ya msikiti kama tulivyosema. Na kulingana na mafundi tanki, tumechukua tanki ya lita 3000 badala ya 5000 kwa sababu ya uzito wa hii sehemu. So tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mambo na shughuli imeendelea vizuri. Na leo pia tunakupatia account number, sio namba tu ya M-Pesa, tuko na account number ya TAWHID Welfare Group. Account number ya TAWHID Welfare Group ni group ambayo pia ni group yetu Ambayo sasa akaunti yenyewe inafanya shughuli nyingi, itakuwa inasaidia katika mambo kama haya ya ujenzi, itasaidia vijana wetu katika kufanya shughuli dogo dogo, biashara dogo dogo, kila mama wetu katika community zetu ambao ni mama hana uwezo, mjane hivi, tutakuwa tukiangalia ni vipi tunaweza msaidia. Tunaongea na Waislamu, tukipata kitu kwa akaunti tunaweza kumwekea hata biashara dogo ya mama boga hii, alafu hii ni ya waumini, ni ya Waislamu, sio ya Hustler Fund, ni ya Waislamu. Kwa hivyo kama ni msaada ukihitajika na upo, tunapeana kweli na tunasaidia mtu namna anavyoweza kusaidika. Kwa hivyo pia tutakuwa tunajaribu, yani kando na dawa pia, maana dawa pia tunarejelea mihadhara. Wengine wanashangaa sasa kutoka sasa tunaanza kuingia dawa mitaani, na pia tutaanza muhadhara barabarani kama kawaida, huku tukimalizia huu msikiti wetu. Na ukimalizika tunasema kwamba tutaweka siku ya kufungua na tutawakaribisha waheshimiwa wetu maimamu, maana sisi kwetu waheshimiwa ni maimamu, japokuwa tutaleta pia kama ni chifu, watu wa serikali, lakini waheshimiwa wakuu ni maustadhi na maimamu, waje wakule mnofu, washerekee kufunguliwa kwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayo na mengi yatafanyika siku ambazo zinakuja, ila tunasema saa hii tuna pledge, tunataka kutegezesha milango, tunataka kutegezesha madirisha, na alafu kutoka Jumatatu ndio bao zinatolewa kwa msikiti ili uanze mambo ya plasta na nini, sehemu za kutawadhia tutaweka pia tiles ndani ya sehemu za kutawadhia, ndani ya choo tutaweka tiles. Lazima pia tutajaribu kurebesha msikiti vile tutakavyoweza, kwa sababu Allah anasema yeye ni mzuri na anapenda uzuri, so lazima tufanye uzuri pia. Hapa tutaweka grill kama unavyoona, hii sehemu inaingia grill, itawekwa grill kwa sababu ya mwangaza na maridadi, na chini kuna grill na kuna grill ingine huko. So tunahitaji kando na milango pia tutahitaji grill za chuma. Kwa hivyo Waislamu muendelee kucontribute, maana saa hii nataka nionane na fundi wa vyuma, tujue hizo grili, tujue hizo milango zitachukua gharama ya pesa gapi. Ala kuli hali najua tutacontribute Waislamu. Hapa tunateremka stairs, kama nilivyosema, milango itatengenezwa milango ya chuma. Hapa kuna mlango wa kuingia kwa msikiti. Hii ni mlango wa choo. Hapa kutakuwa kuna choo hapa, na kutakuwa na mlango hapo, na kuna mlango wa kuingia. Hizo ni choo za wanaume, na hapa kuna mlango wa kuingia katika msikiti wa wanawake, ndio huu hapa. Kunahitajika mlango mwingine, na pia choo yao itakuwa hapa, hapa na sehemu ya kutawadhia, umepangwa kulingana na hali ya namna ulivyo msikiti wenyewe na saizi yake, na kiwanja ni kidogo, so inapangwa ilivyo. Na pia kuna mlango mwingine wa corridor ya nje ya kutoka pande hiyo. Kwa hivyo milango inahitajika. Dirisha tunaweka dirisha 8, mbili za mbele, 4 za mbele na 4 za nyuma insha Allah. Na sehemu ya kutawadha ya wanaume itakuwa sehemu ya nje, sehemu ya chini kabisa ndio sehemu ya kutawadha huko ukiingia kwa wanaume. So msikiti ndivyo hivyo kama unavyouona. Hizi bao Unaona mabao zimepigwa huku mpaka ichukue siku 21. 21 koroga ikauke ndio zitolewe. So lazima tukue na subira. Siku 21 za msikiti wa chini zinakamilishika weekend hii. Hii ya juu ndio bado tutaisubiria mpaka tarehe 10 mwezi ujao ndio tutakapo imalizia. Na hii ni grili ingine kama nilivyosema. Huku huu msikiti wa chini wa wanaume ndio tayari nini yake inakamilika. Siku zake za kung'oa hizi bao zing'olewe. Mahala ya kutawadha ya wanaume wakiingia tu hapa msikitini itakuwa hapa mwanzo kabisa, ndio sehemu yao ya kutawadha. Mihrabu itategezwa huko. So bado kazi ipo, ni vile ilikuwa lazima isubiriwe siku 21. So wewe endelea kutoa sadaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki. So kuanzia Jumatatu inarejelewa kazi ya msikiti ndani, itegezwe sehemu ya kutawadha, ipigwe plasta ndani na kuwekwa madirisha na milango. So insha Allah tunahitajia pesa za milango na madirisha. Alhamdulillah, kama nilivyosema, tanki ndio hili nilikuwa nimesema nitaleta tanki. Alhamdulillah, nimeweza kukamilisha hayo mambo. Ni na tanki kulingana na mafundi wamesema tutumie 3000 liters kwa sababu ya uzito wa huko juu. So alhamdulillah, alhamdulillah, hapo ndipo tulipofikia, na hiyo ndio update ya siku ya leo. Kwa hayo machache, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshie rehema na amani mtume wake na ahli yake na masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaombea wote ambao wametia duruli yao, shilingi yao katika hii nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajengee nyumba peponi. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, awajalie kuwa ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao. Tunaombea wale wenye maradhi, Mwenyezi Mungu aondolee maradhi yao. Wale wako na matatizo ya kila aina, Mwenyezi Mungu aweze kuwatatulia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.